200,000 ati akishinda alipe coach 200,000. Jamaa akaseek sympathy mpaka niliweza kumrekodi, nitawekea hiyo video. Niliweza kumpigia nikarekodi hivi ajiongee mwenyewe, na akasema ni kweli si yeye na mimi sikumuomba. But mbona Obinna alifanya hivyo? Kwa sababu aliona maybe namtoa kwa kipindi yake. Mi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain kwa
And someone should tell Mbavu Destroyer this was not a spiritual fight. Hii haikuwa vita ya kiroho, ilikuwa physical fight. Yeye instead of kuenda kwa gym practice, alishinda kuenda maombi kwa Pastor Kanyari, maombi sijui wapi, maombi wapi. This was not a spiritual battle. Spiritual battle ndo mtu anajiprepare na maombi mingi mingi. Bro, you are preparing for boxing match, not a spiritual battle. The only thing you could have done ni kwenda kwa gym. Huyu jamaa hakwenda hata ana practice. Ile speed ya kuinua mawe, weka mawe, ile ya kuinua mawe pole pole ndo speed alienda kutumia pale Kasa. So huyu jamaa kuna venye angewin. Na you people mna blame Obinna. Sijui binadamu wanapendanga aje ama wanatakanga aje. Kuna hii vita yenye Oga Obinna aliorganize, kitu yenye hata serikali ya Kenya haijawahi fanya. Obinna akajitolea kupatia au vijana wa mtaani wenye wako na hii talent ya boxing, kuwapatia opportunity to grow their talents, to show their talent. Akawapatia opportunity ya kukanyanga step ingine in life ama in hiyo career yao ama in that talent yao. But sahi a lot of people wana attack Obinna depending on what Geoffrey Mosiria said pale kwa TikTok, at everything was scripted just because Mbavu Destroyer hakuwin the fight, Majembe ndo aliwin. Unaona? And now people wana attack Oga Obinna. You guys, tujifunze kuwa watu wa shukurani. One thing we should not, we should all admit ni eti Obinna alifanya something wengi hawajafanya. Hata serikali ya Kenya haijaifanya na haingefanya. Obinna alifanya kitu ya muhimu sana, kitu ya muhimu sana kuleta hii vita life life. Kwa nini? Juu at least alifungua another opportunity ya vijana kuonyesha talent, like talent zao, and also kuonyesha government ya Kenya that huku chini kuna talent mingi sana wanajaribu kukanyangia kanyangia. Reason being, Majembe the other day alikuwa interview pale kwa Oga Obinna, alisema aje? Alisema walipigana wakapewa 4,000 wakatoanisha sijui whatever whatever, zenye zilibaki ni 1600, 1558 bob ndizo zilibaki pale, 1,500 tuseme hivyo ndo ilibaki. Walipigana wakapigana wakaumia, because in this kupigana lazima kuna kuumia, lakini ujamaa alilipwa 1,500 ama 1550 ndo alilipwa. Sasa Obinna ameleta that opportunity, mtu anaenda nyumbani na milioni, not only milioni, au wasee wanapata more than a million. Ulisikia Obinna akiomba serikali, akiomba president alipe hata hao wenye walikuwa chini chini, au alipe hata mita 1. Next week, hii wiki tunaanza kesho Monday, Obinna anaenda State House kupeleka huyu Mbavu Destroyer, sijui anaenda kupeleka hawa maboxers State House. Do you think those people watapata hiyo milioni peke yake yenye wameahidiwa? Yes, Majembe aliwin, anaweza pata ile gari na pesa zingine, lakini do you think hiyo ni pesa yenye watapata peke yake? Wenye mnataka Obinna kwa social media, you are very shameless people. Watu very shameless, hata hamuna adabu. You can't attack someone who is just a common Kenyan. That person is not even a politician, ataki hata cheo chochote, just a common mwananchi trying to help other youths. Huwezi attack such person. Obinna is working so hard. So hard. Obinna ni wangapi ameshika mkono? You guys are here attacking Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria umeona amecreate opportunity kwa wangapi? Geoffrey Mosiria, yes, amesupport, anasaidia children, sijui watu kwa street, amesaidia kurescue watoto wengi, but umeona amecreate opportunity kama hii kwa wangapi? This guy just, nitasema tu venye Obinna alisema, ana chase crowd, clout everywhere. Ana chase clout hapa, ana chase just because alinyimwa ticket za kwenda pale. And I'm sure kama Obinna angepata ticket ya kwenda pale nini, angesema kitu kama hichi. Okay, angesema Hizi mambo tusiingilie, hata vita venye ilipiganwa ufai kuingililia hapo. Focus ya Wakenya ni what Obinna started, something yenye itasaidia hawa wasee sana. Imagine hiyo vita ikisemekana itakuwa inafanyika once per month ama twice per month ama venye tu watu watapanga, and then wanaweka ticket za kuingia pale. Si hawa wasee wamepata kazi like permanent, si wamepata kazi itakuwa inaingizia do. Sasa hiyo wapigani kwa mtaa yenye walikuwa wanapigana bure 1500, 1000. Sasa wanapigania pesa zenye zitasaidia maisha yao na familia zao. Na hiyo kitu imeanzishwa na Obinna. Obinna kama msee ame struggle. Unajua naonanga mtu akiingilia kwa Obinna anashindwa. Kwani hujaona Obinna akianzia hizi street za mitandao? Wewe hujaona Obinna akianza hapa anajaribu Churchill, anajaribu hapa, anajaribu Obinna nini hajajaribu? Hata kukua video vixen. Akipaka tume Obinna nini hajajaribu? Ukiona anasaidia ni eti anajua how it feels to struggle with something in you and no one is there to support you. So whatever Obinna is doing is just to support these people. Saa hii mupende msipende, Mbavu Destroyer na Majembe saa hii already hao ni international fighters. All because of Obinna. Nobody knew them in Kenya, maybe kwa ghetto kwenye wanaishi. But because of Obinna now we know them. We know we have a fighters in Kenya. Tunajua tuko na boxing whatever. Apart from Conjestina mwenye tulikuwa tunajua. Sasa tunajua tuko na Mbavu Destroyer na Majembe. The only one tulikuwa tunakumbuka ni Conjestina. But now we have another one, all because of Obinna. So we should be grateful. Obinna is trying to do something for our Kenyans, our fellow Kenyans. Something a government did not do. Something a government did not do. Another people wanasema ati oh, amekula pesa. Do you know how much it is to set that place? Wewe unadhani gava imempea bure ati hajalipia kitu hiyo place alikuwa wana nini? Anapigania. Tuache kuangalia the negative side. Tuangalie the positive side of whatever Obinna did. Na ukiangalia ile faida Obinna ameleta kwa life yao vijana, nakwambia hauta ichukulia kama serious. Kuna yule mwingine pale wa Kibera anaitwa Alfayo Siwo. Si alikataa hiyo vita akasema I know my worth, I know my worth. Sasa anashinda TikTok akiombaomba, amepini namba kwa life akiombaomba. Na alikataa 100K. I know my worth. Alisema I know my worth. I know my worth anashinda akiombaomba. I know my worth alilipiwa free ticket ya kuingia Kasarani kuwatch that fight. Aliwatch wenzake wakipigana but he did not. Wenzake wao walipata 100K each. Na wenye unasikia president aliambiwa waongezee waende na mita. Aliwawatch hivi wakicheza, yeye hakucheza. Sasa hao watu wamejitengenezea jina than yeye na pride yake. Than yeye na pride yake. So na bado Obinna na roho yake mzuri akasema atapea kijana ka token kadogo. So watu wenye mnaingilia Obinna mkiongozwa na Geoffrey Mosiria bwana, na washangaa sana. How can you script with someone umulipe? If this was a scripted fight, match fixing whatever. And again wenye mliwatch hiyo fight, mimi I don't know anything about fighting, but wenye mliwatch hiyo vita, Majembe alikuwa tu wa kuwin. Hata kama hangegongana Makangaris, alikuwa wa kuwin. And by the way, when you watch the video very close, karibu hivi, huyo Majembe hakugonga huyu Mbavu Destroyer manini Makangari, hakumgonga hata kidogo. Yes, alirusha ngumi, alikuwa anamgonga uppercut, akainama, and then kuinama akasonga. Alijaribu kusonga ikamguza hapo kwa tumbo somewhere, but haikumguza Makangari. This guy was already tired because ukihesabu zile mangumi alikuwa amewekwa hapa before zilikuwa mingi. Another thing, huyu Mbavu Destroyer ako very slow. Very slow. Hiyo ni kitu watu hawataki kukubali. Mtu mwenye hata hajui vita kama mimi, you can clearly see. Nilikuwa na watch your vita live. Unaona Majembe ako very active. Majembe ako very very speed yake iko very high. Speed ya mikono ako nayo. Huyu mwingine is Destroyer ako very slow. Kurusha ngumi ni ile ya slow slow. Anarusha ngumi ni kama anapigana a normal fight. Yenye watu hupigana, una adui zake atu, wewe umenichokoza siku mingi wewe. Ako very slow. But huyu mwingine ako faster. Speed yake ya mikono iko very high. Another thing, Huyu destroyer, instead of kuenda kupractice gym, ameshinda akitembea tembea of late. Kwa Pastor Ng'ang'a anaenda kuombewa, anaenda wapi sijui kuombewa, ameenda wapi sijui. This was not a spiritual fight. This was not a spiritual fight. And someone should tell Mbavu Destroyer this was not a spiritual fight. Hii haikuwa vita ya kiroho, ilikuwa physical fight. Yeye instead of kuenda kwa gym practice, alishinda kuenda maombi kwa Pastor Kanyari, maombi sijui wapi, maombi wapi. This was not a spiritual battle. Spiritual battle ndo mtu anajiprepare na maombi mingi mingi. Bro, you are preparing for boxing match, not a spiritual battle. The only thing you could have done ni kwenda kwa gym. Huyu jamaa hakwenda hata ana practice. Ile speed ya kuinua mawe, weka mawe, ile ya kuinua mawe pole pole ndo speed alienda kutumia pale Kasa. So huyu jamaa kuna venye angewin. Na you people mna blame Obinna wakati Obinna alifanyia hawa watu a great great favor. Hawa watu wameenda nyumbani wakiwa millionaires. Some of them utapata hata in this match wamepata more than hata 5 million kwa hii game. Ya dakika ngapi? Very less than 3 hours. Wameenda nyumbani na pesa mzuri. Lakini watu hamuna shukrani, hamuoni hiyo, mnaona tu Obinna this, Obinna that. Obinna is trying to create opportunities for Kenyan youths. Obinna is doing so much for our youths in this country. Hao watu wameishi kupigana ghetto, vita ya kuumizana, wanalipwa 1500, sometimes hawalipwi. But Obinna came through for them. So, this is the first game wanapata pesa ya maana. In fact, this is the first game wanapata over 5000. Amkeni. Amkeni, wacha kushinda hapa mkiingilia Obinna eti Obinna this. Watu kuwa na shukrani. If someone amefanya kitu mzuri, appreciate that person. Hivyo. We should be celebrating Obinna anafanya kitu yenye hata hao mapresident tumeishi kuchagua maviongozi hawajaifanya. Instead wanakanyagianga hizi vitalent. Sai Kenya tungekuwa na maboxing, tunafaa kuwa tuko na international boxers wenye anatoka hata kwenda kupigana mainchi za ng'ambo, lakini hatuna juu viongozi walikanyangia hiyo. The only one we had ni Conjestina, yake iliisha uchawi sijui nini. Sasa hivi unataka kuingilia Obinna akijaribu kuinua talent za vijana. You people should be ashamed bwana, wachaneni na Obinna kabisa. Obinna haachanwe na yeye. Kama wewe huoni thamani ya Obinna, we can see his worthy whatever Obinna is doing. He might be making money out of it, but Obinna is helping vijana pakubwa sana. Obinna is helping pakubwa sana kwa vijana. We kama huoni hiyo, uko na shida ya macho. You need to visit a doctor. Obinna is doing so much. Na hii game ya jana, mimi on my side si kuiangalia on this side nani atawin na atakosa kuwin. Mimi niliangalia kama opportunity watu wamepewa wajimarket. Mimi niliona kama opportunity Obinna amepea vijana washerekee talent zao. Whether umewin, whether umelose, it doesn't matter, you will get paid. Hakuna mwenye alisema eti ukilose unaenda nyumbani mkono mtupu. You are getting paid. Huyu Mbavu Destroyer labda hata ameenda nyumbani na milioni 3 nne, utapata kuna pesa mingi because people came through. Obinna never said that usipowin unaenda mkono mtupu. No. You win, you lose, lazima ulipwe pale. Imagine that opportunity. So nyinyi mnashinda mkiattack Obinna ati match fixing, you guys should be ashamed of yourself. Nyinyi mlishindwa ku create such opportunities. Now mwenye ame create those opportunities, mwenye hata si politician, hataki hata ma politics, mnakuja kumuingililia. Lazima mko na akili mbaya nyinyi.